Nafasi nyingine tena ambayo tumeipata ya kuweza kukutanika mahali hapa. So namshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake na kibali hiki. Ni wengi sana ambao tunaona walipoteza maisha walipoanza mwaka, wengine walianza mwaka vibaya, lakini mimi na wewe tumefanikiwa kuanza mwaka. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ana jambo ambalo amekusudia kulitenda kwenye maisha yetu. Kwa muda mrefu nimekuwa sija posti video kwenye akaunti yangu hii ya YouTube na akaunti yangu hii ya TikTok na akaunti zangu hizi za Facebook kwa sababu ya mambo fulani fulani hivi ambayo nimekuwa nikikutana nayo na kukabiliana nayo, lakini kwa neema ya Mungu nimeweza kurejea tena. So ninakuomba sana rafiki yangu, ndugu yangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, usisahau kusubscribe kwenye hii channel yangu hii ya YouTube, lakini pia inapatikana kwa jina hili hili la Evangelist Godvoice Mshanga. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye akaunti yangu hii ya TikTok ya Godvoice Mshanga. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye akaunti zangu hizi za Facebook kwa jina hili hili la Godvoice Mshanga. Na Mungu atakubariki sana. Nikutie moyo kwamba hatua ulionayo sio ya bure. Kuna jambo ambalo Mungu amelitazamia kulitenda kwenye maisha yako. Ni wewe tu kuwa tayari na kumruhusu yeye afanye kwenye maisha yako. Na kuombea baraka za Mungu ya kwamba Mungu akulinde, utukufu wake uzidi kuwa pamoja na wewe kwenye kila hatua unazopiga. Wacha ukaione neema ya Mungu ikizidi kuwa pamoja na wewe. Maana maandiko yanasema mahali popote utakapopakanyaga pamekuwa pakwako. Kwa hiyo na kuombea neema ya kupiga hatua za kimungu zenye mafanikio katika jina la Yesu. Mungu azidi kukubariki sana. Wewe unayetazama video hii mahali popote ulipo, wacha Mungu akakuinua katika kiwango kile ambacho Mungu amekusudia kukuinua. Wewe uliyekutana na changamoto ya magonjwa, changamoto ya kupoteza kazi, changamoto ya kupoteza watoto, familia, wacha Mungu akakurejeshee vyote katika jina la Yesu. Neema ya Mungu izidi kuwa pamoja na wewe kwenye kila hatua unayopiga, mkono wake uzidi kuwa pamoja na wewe. Kwa jina la Yesu na kuombea kibali na baraka za Mungu kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu, amen.